CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Othman Masoud Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amesema ameamua kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa kuamini kuwa yapo mambo mengi ya msingi yanayohitaji kurekebishwa haraka Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu vipaumbele vyake iwapo atashinda kuwa rais wa Zanzibar, Othman amevitaja vipaumbele hivyo. Cha kwanza ni kuhakikisha Zanzibar inarudi katika mamlaka ya wananchi, kufanya uchaguzi huru wa haki na kujulikana thamani ya kura pamoja na kufungua fursa bora za uwekezaji.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa uchaguzi nchini Tanzania katika pande zake zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaingia katika uchaguzi ambao una changamoto nyingi. Kwanza una changamoto sote tunajua za kimfumo, lakini tuna changamoto za kiutendaji, tuna changamoto za hakuna ambaye ana uhakika kwa kwamba uchaguzi huu matokeo yake yatakuwa kitu gani. Tuna changamoto ya watu kukata tamaa, tuna changamoto ya kwamba tunaonekana kama taifa tunaingia kwenye uchaguzi lakini tukiwa na mambo mengi ya kutufarakanisha kuliko mambo ambayo pengine ya kutuunganisha. Na tunaingia katika uchaguzi tukiwa na ombwe kubwa la busara au maneno ya busara ama maelekezo au mawazo ya busara kutokuonekana kwamba huu ni wakati wake, lakini unatamani labda kesho ukiamka yatokee, lakini bahati mbaya huyaoni. Ni kama vile tuna hilo ombwe na ambalo kwa wengine linawatia wasiwasi, lakini tuna ni kwamba Zanzibar inahitaji mfumo bora zaidi wa kikatiba wa ndani ya Zanzibar na pia katika mahusiano yake katika muungano huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini kwamba Zanzibar inahitaji pia mageuzi makubwa katika mambo mbalimbali. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika kwanza utawala mwema, hilo ni jambo lilokosekana. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika masuala ya kiuchumi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika masuala yanayohusiana na suala la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa ujumla wake, uwezeshaji wa kiuchumi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika suala la elimu, katika suala la umiliki na usimamizi wa ardhi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika utumishi wa umma, maadili, viongozi, uadilifu wao na usimamizi wa masuala ya umma. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika utoaji wa haki, mfumo wake wa utoaji wa haki kwa ujumla wake, pamoja na demokrasia. Lakini Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika suala zima la huduma za kijamii. Kuirejesha Zanzibar kwa wananchi wa Zanzibar. Naposema kuirejesha kwa wananchi wa Zanzibar ni kwamba moja katika maradhi makubwa ambayo yapo sasa hivi yanaumia ndani ya watu inawauma sana ni kwamba wapo hawajijui sasa hivi, hujui mgeni nani, humjui mwenyeji nani. Ni kitu ambacho ile haki yao ni kama vile, ni kama ile nchi imetekwa nyara fulani. Sisi tunaamini kwamba assurance ya mwanzo ambao wananchi wanataka ni kuhakikisha kwamba basi wanapata haki yao hiyo kwa kuwatambua, kwa kuwapatia Haki yao ya utambulisho, kwa sababu wako wengi ambao leo hawana utambulisho, hawana hata hiyo ZANID na no, sisi tunasema ZANID kwa maana kwa sababu inayotambua Zanzibar, inayotambuliwa na katiba ya Zanzibar ni kitambulisho cha Mzanzibari ambacho kimewekewa pia na sheria, ambacho sasa hivi hakitolewi.
Unazungumzia Zana ID.
Kwa hivyo ndio maana ikasababia vurugu yote hiyo. Kwa hivyo hilo ni jambo la mwanzo sisi ambalo tutalisimamia. Lakini na jambo la pili ambalo tutakwenda kulisimamia ni kurudisha nidhamu ya utumishi wa umma. Kurudisha nidhamu katika utumishi wa umma, tuwe kweli na serikali. Na hii tutaianza mpaka kuanzia muundo ya serikali yenyewe, idara zitakazosimamiwa na kusimamia misingi ya uwajibikaji. Lakini na jambo la tatu ambalo tunaona linawaumiza wananchi sana wa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba swala la umiliki na uchukuliwaji wa ardhi za wananchi, haya ni mambo ambayo kwetu sisi ni kipao